Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is simple future tense, but this one is in negative form. Previous lesson was simple future tense, but was positive form, mfumo wa maelezo. Somo lililopita tulijifunza jinsi ya kusema nita, right? Nitafanya kitu fulani. But today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitofanya kitu fulani. Sitokula, sitosikia, sitofanya kitu fulani. So kama unataka kusema sitofanya kitu fulani, let's dive in the lesson, right? Before getting started the lesson, let's start with the form of the verbs. Speak, spoke, spoken, speaking. Ongea. Beseech, besought, besought, beseeching. See, right? Overcome, overcame, overcome, overcoming means shinda. Tense number 10, tuko katika tense number 10. This one is simple future tense. Negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema sitofanya kitu fulani, sitokula, sitosikia, sitoelewa, sitomwona, sitomaliza in English language. This one is statement form, mfumo wa maelezo, jinsi ya kusema sitofanya kitu fulani. And this one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali ya kuuliza swali, je, hautofanya kitu fulani, right? So kama unataka kusema sitofanya kitu fulani, use this way, right? I and we use with the word shall, you, they, she, and it, we use with the word will, then we add not. Tunaongeza not ili kutengeneza negative form, kutengeneza mfumo wa ile hali ya kukataa. Then we take a verb from present verb, right? I shall not beseech, sitosihi. You will not overcome, hautoshinda. They will not speak, hawatoongea. Right, so now here is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali. Kama unataka kuuliza swali, je, hasitofanya kitu fulani? Je, hautofanya kitu fulani? Right? Use it this way. I and we start with the word shall. You, they, she, and it, we start with the word will. And then we add not. Shall not I, shall not we, will not you, will not we, will not they. And then we take a verb from present verb. Shall not I speak? Will not you come? Will not they overcome? Will not he beseech? Je, hatosihi? So tuna contraction. This one is called negative contraction ambayo native huwa anatumia sana. Kama utatumia contraction utakuwa mzuri katika kuongea, na kama utaelewa contraction utakuwa mzuri katika kuongea. So right. So contraction ambazo zinapatikana katika negative contraction, ufupisho unapatikana katika neno shall not and will not. Katika shall not inakuwa shan't, will not inakuwa won't. So we say I shan't, we shan't, you won't, they won't, he won't, she won't, it won't. Right? So katika question also, shan't I, shan't we, won't you, won't we, won't they, won't she, won't it. Right? So now let's look at examples. I shan't have a time to wait for anybody. Sitokuwa na muda wa kumsubiri yeyote. The question. Won't you? Contraction shall not. I shall not. We say I shan't. Right? Question. Won't you have a time? Won't you have a time to wait for us? Won't you? Yes, shan't, will not you? We say won't you? Won't you have a time to wait for us? Je, hautakuwa na muda wa kutusubiri? Yes, I shan't. Ndio, sitakuwa na muda. No, I'll. Hapana, nitakuwa na muda. So majibu siku zote tunapata kwa ufupi, tunapata majibu kama utaulizwa shan't I, shan't we, won't you, won't they, won't he, won't she, tunapata majibu yes, I shan't, shall not, shan't. Yes, I shan't. Ndio, sitofanya kitu fulani. Yes, you won't. Ndio, hautafanya kitu fulani. Yes, they won't. Kama hapana, no, I'll. Tutaishia katika shall or will. Tuna affirmative contraction, I shall, I'll, you'll, they'll, he'll, she'll, it'll, right? Yes, I'll, yes, will, yes, you'll, yes, they'll, yes, it'll, right? Won't you have a time to wait for us? Yes, I shan't. No, I'll. The last one, number 2. My father wants to build another house after finishing this one. Babangu hatojenga nyumba nyingine baada hii, right? The question.
Won't he build another house after finishing this one? Je, atajenga nyumba nyingine baada ya hii? Yes, he won't. No, he'll. No, he will. No, he'll. Right. So that's for today. This how we say, this how we speak, and this how we write. Practice. You know how to speak and write. Kama kawaida, mazoezi yako aina tatu. Fanya mazoezi, focus on practicing. Andika sentensi zako, njia ni hizi, zungumza mwenyewe. Ya tatu, kutafuta watu kuzungumza nao. So kama utatumia hizi njia zote aina tatu za mazoezi, utakuwa mzungumzaji mzuri na mwandishi mzuri. So the next lesson will be tense number 11, tense ya pili katika hali ya future, right? Katika series yetu ya tense ni tense number 11 ambayo ni future continuous tense, wakati ujao endelevu. Future continuous tense, wakati ujao endelevu. So don't miss this lesson. Thanks a lot for being with me.